Haleluya. Salamu yenu sijaishika, inasema maisha ya Yesu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Kuna washindi mahali hapa. Kuna washindi mahali hapa. Nataka nione washindi ambao wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Mungu wetu, Baba yetu, uketie mahali pa juu palipotukuka sana, maserafi na malaika wote wanainama mbele zako wakisema wastahili peke yako. Asubuhi ya leo tuko mbele zako, watoto wako wa kike na wa kiume, tukiinama na kusema wastahili asubuhi ya leo ndani ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya kibali ambacho umetupatia watoto wako kwamba tuwepo mbele zako. Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana, likawe ni kusanyiko la baraka, likawe ni kusanyiko la utukufu mbele zako. Baba, tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa na unakwenda kutenda mambo makubwa yasiyo ya kawaida mahali hapa. Hata yale ambayo yameshindikana kwa wanadamu, kwako Baba yanawezekana leo. Asante kwa sababu unakwenda kutuhudumia. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Mtu mmoja mwenye nguvu aseme amen. Amen. Basi naomba ukae. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Dora Philbert Lion Msuha. Niko pale Dar es Salaam. Ni mchungaji msaidizi mahali pale. Namtumikia Mungu eneo la Mbagala Mzinga. Kwa hiyo ukifika Dar es Salaam karibu. Basi wakati huu naomba nifungulie kitabu chako kile cha Wafalme wa Pili na ule mstari, sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza. Msomaji mmoja nisomee shafu kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6.
Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Mstari wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Biblia inatuambia kwa habari ya mwanamke mmoja ambaye huyu mwanamke Pasipokuwa na sheria na amri na kanuni. Na hata katika tunamfuata Mungu, kuna amri ambazo Mungu ametupa. Ukitembea katika sheria zake, ukitembea katika amri zake, lazima Mungu ajidhihirike ndani yako. Lazima Mungu afanye kitu katika maisha yako. Huyu mwanamke Biblia inasema ya kwamba hakuwa na kitu, yaani akajiona hana kitu. Mchana wa leo kuna watu wako mahali hapo wanajiona hawana kitu, lakini leo nasema una kitu, una kitu, na malaika anakwenda kutimbua. Sikiliza nakwambie, yawezekana wamekuona ni masikini, yawezekana wamekuona ufanikiwi, yawezekana wamekuona wewe ni mlala hoi, yawezekana wamekuona umechoka, lakini sikiliza nikwambie, leo ni siku ambayo malaika anakuja kutimbua. Huyu mama akajiona hana kitu, kumbe alikuwa na chupa ya mafuta. Yawezekana unajiona una kitu, unaye Roho Mtakatifu ndani yako, unaye Roho Mtakatifu ndani yako, ambaye huyu Roho Mtakatifu hatapunguka ndani yako. Biblia inasema mtumishi wa Mungu alipofika mahali pale akauliza, una nini? Yesu anakuuliza leo asubuhi ya leo, una nini? Una nini? Haleluya! Una nini leo? Huyu mwanamke akasema nina chupa.